Wewe hujui kama mimi nimepotea njia?
Ah, mimi sijajua umepotea njia.
Nimepotea njia.
Ah, sawa basi.
Nakuuliza kwa Steven yule muuza mabati wapi?
Ah, yule wa Tabata.
Steven.
Huku huku naona.
Mbona una wasiwasi wewe? Una wasiwasi wa nini?
Ah, mimi sina kama.
Mbona una wasiwasi?
Ah ah.
Eh? Vipi? Nakuuliza wapi una njia?
Yaani si yule muuza mabati.
Ndio.
Yule huku huku.
Huko huko.
Huko huku.
Vipi hali mbaya ujue?
Ah, salama salama. Ah, nini ka?
Hebu tuone hali mbaya, hali ngumu. Hebu tuone.
Wewe umepotea njia au umepotea?
Hebu tulia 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 tulia. Najua ushanicheki vizuri. Hebu tulia kwanza. Hebu tuangalie.
Sasa umepotea njia, ngoja wewe umepotea njia.
Hebu tulia wewe, tulia. Tulia tulia.
Ah, wewe umepotea njia.
Tulia mtaani wewe, tulia mtaani. Tulia ni.
Mimi sina kitu. Hamna kitu mimi.
Wewe una kitu wewe?
Sina kitu mimi.
Maisha haya wewe una kitu?
Sina kitu kaka.
Unakubali una kitu wewe?
Nilikuwa naenda tu hivi.
Acha wasiwasi. Haya, fanya mpango. Wewe una simu?
Ah, mimi simu sina.
Umri huu?
Mimi naishi kianalogi.
Umri huu?
Analogi. Sina kitu kweli. Mimi sina simu hapa, sina kahela. Mimi niko kianalogi.
Analogi. Afu unasikia wewe?
Ba.
Mnaishisha mna tamia mtakuja kufa ujue.
Kweli ba.
Hiyo message imelia kwenye nani? Message imelia kwa nani?
Nani?
Eh?
Mwenye nimesikia hapa mbimbi.
Wewe mbona umesikia message? Mbona umesikia message?
Na mimi mwenyewe nimesikia sijui wapi.
Oya. Sikiza kwambia. Toa simu. Toa simu, toa simu.
Ha, ngoja ngoja, iko kwenye mguu hiyo hapo, hiyo.
Toa simu.
Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Babu.
Nika message tu hapo.
Nini? Ya kwako hiyo?
Bwana mkamsiba. Wewe unataka kaka simu?
Nikwambia simu.
Haya, nimefiwa. Basi naomba laini tu, laini.
Ha?
Naomba nitoe laini yangu, nimefiwa jamani. Ha.
Toa line.
Jamani nimefiwa. Maana ukiondoka na kalaini hizi namba nitakosa na kaka msiba aka. Kasimu kenye baba 10,000 tu aka. Kwani huwezi kutafuta 10,000 ukanunua kingine?
Ewe wewe rudisha rudisha kama ilivyo. Kwetu.
Ah, hii hapa laini hapa. Mimi nimechukua kalaini kangu tu haka.
Wewe una hela.
Mimi sina kaela na hapa imeingia ka message kamsiba aka. Sasa ndio maana nichukue kalaini.
Nishapata hela kula.
Ah, ay. Mungu mkubwa. Kwanza niheme hapa, niheme. Milioni 2, imeingia milioni 2. Angeiona yule angeniua, angeanza kuniambia nige kata mpaka kutolea, kata mpaka nini. Jinga kweli ile. Nimechukua kasimu ka 5,000, mimi ka 3,000. Sasa naenda kutoa hapa, nachukua bonge la simu.
Masao.
Salamu.
Sasa kama kawaida yako.
Niko kumbe ulikuwa ndani tu.
Sika nionaje? Kofi la Kofi la mpenzi aliumi. Kofi la mpenzi aliumi. Kanipiga hapa. Kanipiga hapa yule. Atanikoma leo. Atanikoma leo.
Naona bado.
Ananikimbiza.
Wanaona.
Ana mbio.
Naona mbio iko kweli na nini riasa ati.
Kule kule. Sijui kwa nini kule. Anatekenya yule, kantekenya. Kantekenya. Naenda kumpiga saizi anikuti. Saizi.
Bwana unabalidisha balidisha.
Eh.
Kila ukienda unakuja kivingine.
Sijui ana mbio, nguo nzito.
Ay, na ni riasa ati. Siku minapata tabu. Kene kisimamisha wa kule wa mama wa dada wakisimama. Naanza kuweka wanasema kusema maneno mingi na wanakataa. Kumbe rahisi tu. Uyayai, unafanya halafu unakimbia kule. Na inakuja mpaka inaenda kukanyaga gundi yenyewe inenasa. Kweli mzungu alitengeneza kamera kwa mfano wa mtu. Kwa sababu hapa hii majicho ine capture alafu ine save kwenye kichwa. Ine capture alafu ine save. Na haitoki, naenda kuitumia hiyo. Naenda kutumia hiyo.
Jamani, mwezini, nikisema oh, jamani, kwanza mazo yangu yananituma nivute bangi mi ninywe pombe nilewe niwe mlevi nijihusishe na makundi niwe jambazi mi niache shule niwe bisho wa mapenzi nimkane mama wakati nikiwa na pesa da we na baba pindi ataponitesaga familia yangu niweze kuitelekezaga sisaminike nami nitajirike kwanza Mungu si blesi mazo anakwenda lesi kichwani mwangu mpaka moyoni.
Oh ya Rabbi uniepushe, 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 uniepushe vishawishi, uniepushe, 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 uniepushe money love, uniepushe, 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 uniepushe. Oh ya Rabbi uniepushe, Uniepushe. Pengine nikiitwa baba nami niwe kahaba, toto akipata shida stale iwe kusaga milungi milungi. Manilavu mimi we mtu wa mitungi, stale kubwa we iwe kuvuta bangi bangi. Ni mwenzenu nijihusishe na wizi, na mke wangu waponzeke kisa shilingi. Kiwezekana nyumba yangu niweke bondi bondi. Kwanza Mungu si blesi, mazana kwenda lesi, kichwani mwangu mpaka moyoni. Oh ya Rabbi uniepushe, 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 uniepushe vishawishi, uniepushe, uniepushe.
Wewe kwani mimi kama nimepigwa Ulaya wewe una wasiwasi gani kwani?
Wewe waambie wananchi kwa sababu macho yote wa Tanzania.
Nimetoka Ulaya kuongea migumu. Nimeamua kupiga kona kona huko watu wasinione, naona aibu. Wewe unanifuata na kunihoji hoji nini?
Lakini Kibago, sikiliza nikwambie.
Hivi kwanza unataka nini kwanza? Wewe unataka nini? Hebu nione sasa kwanza, nione ujue kama nilivyoumia.
Kwani ni kweli tunajua umepambana kadri ya uwezo wako.
Ndio.
Wananchi wanahitaji kusikiliza kauli yako Kibago. Mbona unakuwa mkorofi bwana Kibago? Kama wote mabondia wangekuwa hivyo, wananchi wangepataje habari? Vipi yaliyokukuta huko Ulaya?
Yaani kwa kweli kwanza nimefika kule Ulaya, bondia niliwapewa ngo nipigane naye mtu mzima.
Sasa ulikubalije?
Kwanza huyu bondia mwenyewe ukimwona kanizidi kilo, alafu mrefu. Eti sijaanza hata kupigana kule, nimekaa kule najadiliana na kocha, kanitia bonge la konzi la kisogo. Mimi nikaanza hofu naogopa kweli kweli. Umeona? Tunaanza kupambana kupiga, navaa boxer hizi. Naanza kupigana, ananifuata ananiambia leo nakuoa. Sasa mimi nikasema ananioa vipi huyu? Na ukiangalia kule Uingereza, sasa Uingereza mtu akwambia nakuoa, si ndio tabia zenyewe? Nikaanza kuingia wasiwasi. Akili kwenye kupigana ikawa imetoka, namuogopa yule jamaa, kaniambia nitakuoa eti.
Lakini mara ya kwanza si ulimkungunta kwa knockout, tulishuhudia jinsi ulivyompiga ukampasua kweli kweli.
Ile nilimpiga huku, kibako, nilimpiga huku, lakini kule kwao kuna barido.
Bwana Kibako, vipi umefeli wapi?
Yaani mimi kule kwanza nilipolala usiku kwanza nikaanza kuharisha.
Pole.
Pale tunaanza ile ngumi tunaanza ile namtandika ngumi hivi mkono unyosheki unaishia hapa hapa. Umeganda na baridi. Usiku nalala hii naangalia naamkia siku ile ya pambano. Na naangalia usiku nililala na singlet nafunua kwenye kwapa nikabandua barafu kwenye kwapa.
Hapo ni hatari. Sasa au kufanya mazoezi ya kujitosheleza, maana yake yani inaonekana kama vile umekutana na treni, sio mtu.
Jamaa unafiki sipendi. Unasikia mwandishi kama nimejitolea kukuongelea sipendi. Mimi kabla sijamwambia chochote akaja kanitandika gumi, damu iko wapi inatokea wapi?
Hapa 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 hapa.
Kanipiga kibagozi mti.
Kibago.
Haya.
Kwa hiyo unatuahidi nini Watanzania?
Boksa gani mpaka mguuni? Angalie mguuni. Hii kanirukia, hii kanirukia zile nini? Ili 4 ile 2 ile T. Nikamwambia jamani, mbona mnanionea? Nikawauliza refa, refa vipi? Refa jina lake anaitwa mara Michael Jackson, mara anaitwa Michael. Hapa nina kesi ya kwenda kumshtaki refa. Anabadilisha majina. Mara anaitwa Michael Jackson. Michael Jackson, mara anaitwa Michael.
Sasa bwana Kibako, wewe una wito gani katika hawa wapiganaji waliosalia wa hapa Tanzania?
Mwakinyo ndiye anaweza kuvumilia wale anawapiga wale. Kwa hiyo habari kwanza leo mimi mwenzani Ulaya tena siendi. Endi Mwakinyo peke yake.
Kwa hiyo wewe utakuwa mbeba mizigo wa Mwakinyo.
Mimi sitaki bwana, kichwa kinaniuma.
Kwa kichapo kilikuwa heavy.
Amenipiga sana bwana. Yule mzungu sio kwa anatumia moto.
Kwa hiyo jambulia hata kuingiza mbili tatu.
Nikiwa nikimkaribia kunipiga ananipiga kibagozi. Yaani hapa nilipokuambia nimeongezewa damu. Na maji yapo kwenye begi huko. Gloves zangu hizi. Gloves zangu kachukua.
Au gloves zilikuwa uzito tofauti.
Nimebeba gloves nani? Pea mbili kakata. Umeona?
Pea mbili zote za gloves amezikata.
Kanikatia. Jamani, ule mimi
Yaani ina maana huyu jamaa huenda atakuwa alikuwa amekomaa sana.
yaani huyu unaona? Unaona? Na kamba yangu.
Kwa ulibeba hadi kamba.
Nagamba kuruka. Naona bwana. Naona vitu.
Eh. Au bwana Kibago. Au hizi zilikuwa hazikizi uzito.
Naona.
Ngumi yako ikawa inapwaya pwaya piga pale.
Hamna, yule uzito sio wangu. Yule sio uzito wangu.
Eh?
Umeona? Kile kimjivi, kimjivi, kile kimjivi, ananipiga kimjivi, ananipiga kimjivi, kimjivi, ananipiga kimjivi.
Usijaribisha kwangu. Tafute. Eh.
Ah, Ulaya siendi tena. Yaani Ulaya siendi tena. Anapiga.
Ngumi zimekuja kama mawe.
Yaani unakwambia mwili wote ulivimba malumbalala hivi. Utafikiri matikiti maji.
Pole sana mzee.
Asante bwana.
Pole sana bwana Kibako.
Ah, Kibago.
Kibago. Pole sana bwana Kibago.
Naitwa nani kiboko yao Kibago.
Kwa hiyo tusikutegemee tena kuwakilisha Tanzania.
Ah, sasa hivi napumzika, sitaki mambo hayo tena.
Du, hii kali.
Watakuja unakuelekea, watakuja kunitoa pupu.
Kwa hiyo umestaafu.